Leo tutashughulikia roho za kushindwa. Roho za kufanyaje? Za kushindwa. Watu wengi unaowaona hawana chochote, hawafanyi chochote, wamekata tamaa au wamejikatia tamaa, aidha wamevunjika moyo, aidha wameamua kujinyonga, aidha wameamua kusalenda, kukimbia, kuacha familia, kuacha kazi. Ni roho za kushindwa. Kuna watu wengine wamechumbia mpaka leo hawajaoa, ni sababu ya roho ya kushindwa. Kuna watu wanatoa ahadi hawakamilishi, ni roho za kushindwa. Kuna watu wanakamata kazi kama hawa vijana waliokamata kazi hapa, wangekuwa na roho za kushindwa wangeiacha kazi njiani, kama yule wa hapa kanisani aliyeshindwa akakimbia. Ni roho za nini? Za kushindwa. Wengi tumejaribu jaribu vitu mbalimbali, lakini tumeshindwa, na ndio maana tuko katika mazingira hayo. Wengine wanashindwa ndoa. Nimempenda sana binti yangu, amesema mimi nakomaa. Komaa. Mwambie jirani yako komaa. Unababaishwa na mwanadamu mwenye miguu miwili, wakati Yesu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule muovu, za yule adui. Tunayo mamlaka ya kutiisha, na leo nitawafundisha namna ya kutiisha hivyo vinavyowasababisha mshindwe. Yaani wewe ni wewe tu umeshindwa mwenyewe. Nimeshawafundisha vita, kushinda vita, kupigana vita, kushinda adui, vyote nimefundisha, lakini watu wanashindwa. Ingekuwa kanisa kama letu hili, tungekuwa kama makanisa mengine, lisingeisha. Maanake tungekuwa na vikao, tukamuite mwanasiasa aje hapa aendeshe harambee, alafu anaendesha harambee humu humu kanisani. Nyie ndiye awafundishe kutoa, katoa kule. Kipindi kile sisi tuko Keropiti, kanisa la Pentecost Tanzania, walimuita Mrema. Mrema eti kaja kuchangisha. Watu wakaishia kutoa ahadi na hawakutoa. Lakini jengo lilijengwa. Haleluya. Na aliyekuwa anasimamia ujenzi mimi hapa, na nikawaambia hivi, acheni kuchangisha hao watu, hizi pesa tunazozipata tutazijengea sadaka, mafungu ya 10, na kuligoma na wafanyakazi, watu wa usalama, si maofisa wa nini, walikuwa wanatoa. Nataka niwaambie, hakuna lisilowezekana kwa mtu mwenye kushinda. Hakuna lisilowezekana leo. Tunaweza tukaibadilisha Kahama hii na tunaweza tukabadilisha maisha ya watu sisi, kama tutakuwa sio waoga. Amen. Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 5. Tuanzie mstari wa kwanza. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho cha Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi alipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakajaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikae karibu na ninyi niwaambie. Sikiliza maneno ya Simoni. Huyu Simoni alikuwa bado hajabadilishwa jina. Alikuwa bado hajabadilishwa, alikuwa anaitwa Simoni. Ukisoma kwenye kitabu cha Kiebrania au Biblia ya Kiebrania, Simoni ni unyasi mwembamba unaopeperushwa nyikani. Unyasi ndiyo maana ya Simoni, mtu dhaifu, mwoga, asiyekuwa jasiri. Baada ya Yesu kumuuliza mimi ni nani, Simoni akamwambia wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akamwambia mwili na damu havikukufunulia, bali ni Baba yangu wa mbinguni aliyekufunulia haya. Kuanzia leo nitakufanya kuwa jiwe. Simoni Petro wa Bar-yona, utakuwa jasiri, utakuwa imara kama jiwe. Kuanzia hapo Petro akawa jasiri, hakuwa mwoga tena, kwa sababu amebadilishwa jina. Alikuwa ujasi mwembamba unaopeperushwa nyikani, mtu dhaifu. Hata wewe ni dhaifu leo, lakini pale ambapo Mungu atakubali kukubadilisha wewe, na wewe ukakubali kubadilishwa, ukawa jasiri na kuelewa kile Mungu anachokuambia. Sikiliza, Yesu anamwambia tweka nyavu zenu mpaka kilindini. Simoni anamwambia usiku kucha tumekesha, hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Na alipotii akashusha zile nyavu, wakapata samaki wengi mno, vyombo vikajaa. Wakawaalika na majirani zao, vyombo vyote vikajaa, vikataka kuzama, nyavu zikakatika. Nataka nikuambie, kukata tamaa ni roho ya kushindwa. Wako watu wengi wamekata tamaa kulingana na hali zao, maana wamejaribu kufanya biashara imeshindikana, wamejaribu kulima, wanaliona jua linanyausha mazao yao, wanalima, watu wanaleta ng'ombe wanachungiwa kwenye mashamba yao, watu wanavunjika moyo. Haleluya! Unamuomba Mungu akupe mume mzuri mwenye uwezo wa kukutunza, shetani anakuandalia mwingine ambaye sio wa kwako. Akisha kuweka ndani, anaanza kukuwekea masharti: uleje, uvaeje, ulaleje, ufanye nini, uabudu wapi na kadhalika. Unavunjika moyo, unakutana na masaibu asubuhi, mchana na jioni. Majaribu yale, masaibu yale, changamoto hizo zinakugeuza. Baada ya kumwangalia Mungu, unaanza kuona vitu, unaanza kuona watu, unaanza kuona matatizo, unavunjika moyo, unakata tamaa. Simoni na ujuzi wake wa kuvua samaki, samaki walimkataa kwa sababu yeye alikuwa anatumia akili ya, na wengi hapa tunatumia akili zetu. Nimewaambia mimi namshukuru Mungu amenipa akili, lakini ni nguvu ya kuona, sio akili za kujivunia darasani, kwa sababu hizi sio za kusoma vitabu. Ni zile zinazoweza kukufanya uone jambo kabla lijatokea, na usimamie kile unachokiona, na uamini kile unachokiona, na ufanye kile unachokiamini. Ukifanya kile unachokiamini tayari kinafanyika. Simoni alikuwa ni mtaalamu wa kuvua, Alikuwa na mitumbwi. Huyu mtu hakuwa maskini. Enzi za Yesu mtu kumiliki mashua mbili tatu sio mtu wa kawaida. Na bahari ilikwisha mzoea, na yeye alishaizoea bahari. Mitego anayo, ana wasaidizi wake baharini. Lakini Bwana Yesu anamwambia tweka mpaka kilindini ukashushe nyavu. Simoni anamwambia, Bwana, usiku kucha hatukupata kitu. Kuna watu wengi wanahangaika hapa hata kupata mlo mmoja wa siku. Kuna watu wengi wanahangaika kupata school fees za watoto. Kuna watu wengi wanahangaika kupata hata kodi ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wanaona hawawezi. Maisha magumu. Unayaona maisha magumu kwa sababu wewe ni mgumu wa kuelewa. Nataka leo uanze kuwa mwepesi wa kuelewa, mwepesi wa kusikia, ili usione maisha magumu. Kila kitu unacho, uwezo uko ndani yako, mamlaka unayo ya kutisha, ya kuamrisha, ya kutawala, ya kumiliki vitu. Haleluya. Sisi hapa tumekalia viti vya watu. Vya kwetu sisi viko mia ngapi? Sijui 600, vimebaki kama 600, viko 1000, vimebaki 600. Vingine vyote vya kukodi. Ngoja nikwambie, kwa sababu wananiamini hata kama nadaiwa milioni 20, 30, wanafanyaje? Wanafanyaje? Kwa nini wananiamini? Wanaona kazi ninayofanya inawapa uhakika kwamba pesa zipo, zitapatikana. Na hawezi kuacha kutuletea viti, watavileta. Jumapili simuliona, si vililetwa? Vilitafutwa kona zote hapa kama mpaka vikaja, watu wakapata pa kukaa. Ingawa watoto walikaa kwenye magodo manini, maturubai. Nataka nikwambie, usione matatizo kwenye maisha yako. Usione ugumu wa kushindwa. Usikubali kushindwa. Usikubali kushindwa. Petro alimwambia Bwana, mimi nimesalenda, nimenyosha mikono usiku kucha, maana wanavuaga usiku, lakini Yesu aliwaambia wakavue mchana. Na principle ya uvuaji, uvuvi, hawavuagi mchana, wanavua. Ingekuwa wewe ungeanza kumwambia Bwana, sisi huwa hatuvuagi mchana, tunavua usiku, kwa sababu samaki wanatembea wengi usiku, kwa sababu ni hali ya baridi. Simoni alishindwa kama wewe ulivyoshindwa. Watu wengi wameshindwa maisha kwa sababu wanaona ugumu wa maisha, wanaona haiwezekani. Kila wanachojaribu kufanya wanashindwa. Wewe una pesa hapo, utaniambia mimi sina pesa kwa sababu sina kazi. Nani kakuambia una kazi? Nani kakuambia una kazi? Wangapi wasiokuwa na kazi hapa? Wewe mmoja, kwa sababu wewe ni mgonjwa. Na wewe? Na wewe ni mgonjwa. Watatu hawana kazi. Wengine mna wenye kazi. Wenye kazi wanyoshe mkono. Hata kama umeolewa si ni kazi? Eti Mama Mary, si una kazi? Analima mashamba. Mama analimaga mashamba. Wengine kazi gani wanayo? Kwa bibi wewe, mimi siwezi kusema wewe, sija kusema wewe. Una miaka mingapi sasa hivi? 73. Huyu hatakiwi kulima wala kufanya kazi huyu. Anatakiwa alishwe. Una watoto? Una mtoto? Ndiye anakutunza. Unajitunza mwenyewe. Huyo mtoto wako ni wa kike wa kiume? Ameolewa? Amefanyaje?
Na anakutegemea wewe. Msikie, bibi ana miaka 73, ana binti yake wa kike mmoja, anakaa kwake, anamtunza. Yaani, haleluya. Roho ya kushindwa leo tutaifukuza humo ndani ya vichwa. Watu wako hivyo kwa sababu kila wanachojaribu hawawezi. Ni mama wa nyumbani wanasubiri baba. Baba akigongwa na bodaboda inakuwaje? Inakuwaje baba kagongwa na bodaboda na unahitaji uende hospitali kumuuguza, sukari hamna, pesa ya kitanda hamna, unafanyaje? Kanisa nawauliza, mnafanyaje? Kama maisha yenu madogo haya, vitu vidogo, mnawezaje hata kusapoti hiyo kazi ya Mungu? Wewe mwenyewe umeshindwa kujisapoti. Kila kitu ni kigumu. Wanaojua kusuka hapa wangapi? Wasusi, yani mtu unajua kusuka. Sasa kama wewe ni msusi utakosaje hela hata 5,000? Utakosaje kwa siku? Utakosaje? Wanaoweza kufanya kazi ya udalali? Mmoja. Mwanamke mmoja shujaa, simama kabisa, mpigie makofi. Ngoja niwaambie, kazi rahisi duniani ni kufanya udalali. Udalali unaweza ukufanya wewe ukapata hela ya kula. Yaani ngoja nikwambie Mama Mary, ngoja nikwambie. Wewe hapo unaweza ukatafuta mashamba. Ukaja mjini ukawaambia watu, jamani nina mashamba. Nina? Wewe unaweka chako cha juu, unapata mtaji. Mali kauli unapata. Watu wanaona udalali ni kazi ya utapeli. Sio. Msiwatafsiri vibaya madalali. Wana kazi nzuri ambayo haina kodi. Ina kodi? Haitaki elimu, haihitaji elimu. Sisi tuna watoto yamesoma hapo, yana degree lakini hayana hela, tunayalisha. Unayalisha. Lakini ukiliambia nenda kafanye udalali, sema mimi nikafanya kazi ya udalali na degree, naambia wewe zapunga. Haleluya. Hii ni mifano tu, nataka nitoe mifano kwamba pesa ziko wapi. Pesa kwa mfano, unakuja mtaani hapa, unaangalia mtaani watu wanataka nini. Unaenda wewe unaongeza cha juu, unawaambia jamani, mimi mzigo uko mahali fulani. Hujapata pesa ya bure. Haleluya. Mimi kazi zote hizi nimefanya, lakini nimefanya udalali wa kisomi. Sifanyi udalali ule wa kutembeza mtu kwenda kumuonyesha chumba. Hiyo kazi siwezi kufanya. Mimi ni kutafuta mashamba na kuyatangaza, alafu nayauza, napata pesa. Haleluya. Mtaji uko. Unaweza ukaenda pale ukauliza karanga zinauzwaje, ukaenda kwenye maduka ukauliza wanaotaka karanga. Karanga kama wanauza 2000, wewe nenda sokoni kawauzie shilingi 3500. Hujapata shilingi 1500 ukaishi. Ataniambia kwamba mimi sina mtaji. Wewe unaenda unajiaminisha kwa watu. Unamleta mteja, unazungumza na mwenye karanga, bwana mimi naleta mteja, changu shilingi 1500 juu huko tayari. Hujapata pesa. Mnakaa tu humu ndani mnasubiri Mungu ashushe. Ashushe kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vilikuwa ni vionjo. Sasa nataka nikuambie habari za kushindwa. Hofu. Hofu ina adhabu. Mtume Yohana anaandika hivi: sisi hatukuipokea roho iletayo hofu isababishayo utumwa, bali tulipewa roho ya uwana ya kulia Aba, ambayo inafukuza hofu nje. Kwa maana hofu ina adhabu. Hofu inasababisha mauti. Hofu inasababisha kifo. Hofu inasababisha kushindwa.
Unaanza kushindwa kabla hujashindwa, kwa sababu huoni. Huoni. Watu wengi hawaoni, na ndio maana wanashindwa. Mtu mwenye kuona anakazana kufuatilia kile anachokiona, maana anakiona kwamba hiki kinawezekana. Kuna mtu mmoja alikuwa anachimba kwenye duara. Alipochimba akasikia jirani yao wameila. Yeye ameisha chimba zaidi ya mwaka mzima, akakata tamaa, akaenda kuwaambia, na mimi mnialike huku mnikaribishe, na mimi niweke share. Akaacha lile shimo. Wale wenzake walipoona ameliacha wakaja kumalizia, kumbe ulikuwa umebaki mwamba huu mmoja. Yeye akatoboa, yeye kaukimbia, kaja huko akaacha, akaenda kwenye mwamba. Wale walioingia pale wakaila. Akasema lilikuwa shimo langu. Akamwambia, bwana wewe ulishaliacha duara, umekuja tumekupa share. Sisi tumeona tuendelee kwa sababu wewe hukuona dhahabu, sisi tumeona dhahabu hapa. Usivunjike moyo, endelea kuchimba. Endelea kufanyaje? Chimba, nenda chini zaidi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaonyesha jinsi mtu mmoja alikuwa anachimba almasi, na wakawa kwenye portion kama hapa, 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 pale. Akachimba, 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 akapata kaalmasi kadogo. Kumbe chini kulikuwepo na bonge la almasi. Akahamia kwenye tuta lingine. Sasa wenzake walipomuona amechimba akapata kadogo, wakajua huku chini kunaweza kukaa na almasi kubwa. Wakachimba kama futi 5, wakakutana na bonge la almasi. Jamaa akashangaa, shimo lilikuwa la kwangu. Unajua, kutotulia, kufikiri, kupanga, kuwaza, kufuatilia, kusimamia, kusikia Mungu anakuelekezaje ili ufanye kile unachokifanya, ndiko kunakovunja watu mioyo, ndiko kunakusababisha watu washindwe, kwa sababu wao wanaona juu juu, hawataki kwenda chini. Ndio maana unatakiwa uone mbali, usione karibu. Jumapili nimewafundisha kwamba ni lazima upewe macho uone, usiishie hapa. Kuna lugha uo, mimi pua yangu naiona, utasema ni ndefu, lakini mimi nikiangalia naiona. Amen. Amen. Unaona kidogo eh? Bora uone hata kidogo. Nataka muanze kuona ili msishindwe. Kushindwa kunasababisha na mtu kutokuona. Usipoona utashindwa. Watu wawili walikuwa na safari, safari ya mbali. Na hiyo safari walikuwa wameambiwa watapata kazi. Na kipindi kile hakukuwepo na farasi wala punda. Walikuwa wanatembea kwa miguu. Walibeba vyakula na maji. Walipofika njiani, mtu mmoja akasema, mimi kwa kweli safari imenishinda. Mimi chakula kimeniishia, maji yameniishia, nitawezaje kufika? Kumbe walikokuwa ameishia ni kama hapa na kwenye mti ule mwembe. Huyu kafaint. Mwenzake akamwambia, wewe kwa sababu umeshindwa, tumeisha kula chakula na maji tumekunywa, mimi ngoja niendelee ili nikafike kule ambako tumeahidiwa kazi. Kumbe ilikuwa ni karibu, safari ilikuwa karibu. Huyu kaangukia hapa, kumbe ofisi waliokuwa wanaendea ni pale. Jamaa alipofika akapokelewa, akaulizwa mwenzako yuko wapi? Kaambia alipofika njiani alishindwa kuendelea na safari. Wakamwambia tutakulipa mshahara wa watu wawili, wa kwako na yule mwenzio tulio. Uko tayari? Akasema niko tayari. Hakuwaambia kama amebaki wapi.
Haleluya. Akili ya mtu inaona umbali. Akili yako inapoona umbali ndio inakusababisha wewe ukose kuendelea na safari. Unaishia hapa. Unapoishia hapa, kumbe ulikokuwa unaenda ni karibu. Umekosa kila kitu. Wana wa Mungu, hata safari hii tunayoiendea ni safari ndefu, lakini tumekaribia kufika. Kuna wimbo unasema, usifie jangwani mpendwa. Wana wa Israeli walikuwa, Mungu unajua aliwafanyia kama mchezo. Sio kwamba walikuwa nasafiri hivi, walikuwa wanazunguka mlima siku zote 40, siku zote miaka 40 wanazunguka. Mungu anawazungusha tu pale. Kumbe walikuwa ni jirani tu, wanakaribia kufika, lakini akawazungusha. Maana walikuwa hawaoni nchi iliyojaa maziwa na asali. Wao walikuwa wanasikia Wafilisti, wanasikia Wayebusi, wanasikia wale Wanefili, wanasikia vita, wanasikia maadui, wanasikia nchi kame. Kumbe ni nchi ijayo maziwa na asali. Hawakuona nchi katika mawazo yao. Hawakuona nchi iliyo ya baraka sana kwenye mioyo yao. Wao waliona Mungu anawatesa kwa sababu amewatoa kwenye masufuria ya nyama na biriani, amewatoa kwenye matango, amewatoa kwenye matikiti maji, amewatoa kwenye utumwa. Kwa hiyo walitaka waendelee kukaa kwenye utumwa, wale mabiriani na pilau na vitunguu saumu. Mara nyingi wana wa Mungu tunashindwa kufanikiwa kwa sababu hatuoni, kwa sababu hata neno la Mungu hatulijui na Mungu hatujamjua bado. Biblia inasema mafunuo yalikuwa bado kwa sababu alikuwa hajalijua neno la Mungu. Leo ulijue neno la Mungu ili uanze kumuona Mungu kwenye maisha yako, usikate tamaa. Leo kanisa linahitaji kuwa na matajiri, na matajiri hao watatokana na jinsi waliofundishwa, kwa sababu neno la Mungu linasema mimi ndimi nikufundishaye ili ujipatie faida. Wangapi wamepata faida katika mafundisho yote waliofundishwa? Ni wachache sana. Kuna watu wameanzisha viwanda hapa, wana viwanda vya mikate, vya mandazi. Ninyi mmo humu humu mmetunyura macho, hata macho tu. Wanasema hatuna mtaji. Mtaji unao. Mwambie jirani yako, mtaji unao. Sio matakoni. Nyerere aliwaambia uchumi mnao lakini mmeukalia, wakaanza kupiga piga matako. Akasema sio matakoni. Mtaji uko wapi? Wapi? Na kama wewe uoni, lazima utakata tamaa. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa na mme, mkazaa watoto, mkaishi maisha mazuri, hatimaye kwenye safari akakukimbia. Na kwa sababu macho yako yote yalikuwa kwa mume, sio kwa Mungu, na wala ulikuwa una neno la Mungu litakalo kusababisha unapoingia kwenye majaribu uone mlango wa kutokea. Sasa kama una imani na wewe utafunga mizigo, unamwachia nyumba, ukitoka tu anaingiza kitu kipya. Ni kweli sio kweli? Komaa hapo hapo, sema Mungu wangu atanilisha, atanitunza, sichomoki hapa, sibanduki hapa. Lazima kifanyeje? Kuna wanaume wengine wanaacha nyumba kama walivyomkimbia huyo mama. Mama komaa, na ikiwezekana ukipata hela nunua, jenga msingi mwingine wa chumba cha kupangisha hapo hapo. Akija ashangaa akuta unaokota kodi, na uchukue kodi ya miezi 6 ili asije akaomba kodi nyingine. Akuta unakula kula hata kinua mgongo. Haleluya. Tusikubali kushindwa. Roho ya kushindwa ni kitu kibaya. Roho ya kushindwa. Kama sisi tungeweza kuogopa kujenga, na hii mimi nataka niwafundishe imani ndogo ndogo tu ya kuhamisha milima yenu, kuhamisha matatizo yenu, kuhamisha hizo shida mlizonazo. Nataka nikwambie hata kama una pesa unaweza ukafanya vitu vikubwa.
Sisi tunafanya vitu vikubwa, hatuna pesa. Nenda kwenye akaunti utakuta imekauka. Ukija kwangu mimi sina hata hela. Hivi unavyoniona sina nini? Nina pesa ya kula tu. Ya kula hiyo ninayo, lakini ya kujenga sina. Ila nina neno la kusemea kile ninachokifanya kwamba inawezekana, nitamaliza, itaisha. Haijaisha, itaisha. Na wewe utamaliza, usiogope. Safari imebaki karibu, usikate tamaa wala usivunjike moyo. Kwa sababu ukivunjika moyo tayari shetani anakulamba mara moja. Watu waliochoka, waliokata tamaa, waliovunjika moyo ni rahisi kufa. Maana ukifika mahali unajikatia tamaa, kama yule watu wawili walikuwa wanasafiri. Huyo alibweteka pale chini akasema mimi nakaribia kufa, safari siendelee. Kumbe angeenda polepole akamwambia mwenzake nishike mkono, walikuwa wamekaribia kupata kazi. Na mwenzake naye akasema cha wajinga uliwa na wajinga na welevu. Cha mjinga uliwa na Ehe, sasa mwelevu aliendelea mbele, mjinga alikata tamaa. Usikubali kukata tamaa, usikubali kuishia njiani. Unachokianzisha lazima uhakikishe kinakamilika. Mimi niwape mfano, tulikuwa tuna kiwanda kule, mafundi wakafanya fujo, wamelipwa hela, wamefanya kazi, wakaona huyu atatajirika, ngoja tumwangushe. Nafikiri walizungumza na wenye viwanda wengine wenye maduka, kaambia huyu mfanyie hivi asiendelee na kiwanda hicho, muibie, kimbie. Basi walipoiba, siku Mungu bariki, nimeenda Dar es Salaam, sikakutana nao, wakasema kweli we ni mtu wa Mungu mpaka umetupata. Sikiliza, wananiambia mpaka umetupata, tusamee. Nikamwambia mimi sijawafuata, nina shughuli zangu. Tena nikamwambia beba hiyo mizigo kaweke kwenye gari pale, wala sina habari na wewe, nilikufungulia kesi, lakini mimi kesi nimeiacha, wewe endelea na maisha yako. Maana yake nilishakwambia utagongwa na bodaboda. Nilishamaliza kazi, nikamwambia wewe umeniibia, utagongwa na bodaboda tu. Sikukata tamaa. Haleluya. Kidogo kidogo nikarudisha mtaji. Naendelea kufanya viatu, na nina viatu vya shule vya kutosha. Ninyi hata watoto wenu hawavai hata viatu vya ngozi. Baba yenu ndiye mwenye kiwanda cha viatu, wala nyinyi hamvinunui kwa sababu mnaona ni bei kubwa, kwa sababu hamuwezi, kwa sababu hamuoni, na hamtaki hata kusapoti kazi ya baba yenu kwa sababu yeye atatajirika. Nimeamua sasa viatu ni vigae, nione na vigawa. Nawapa praise, wapendeze pale wakati wanaimba. JM Merchant ndio inaimba hapo. Na kabla hawajavivaa nitawaombea miguu yao. Taviombea. Haleluya. Sikiliza, chochote unachokifanya hata kama utaibiwa, simama hapo, anza tena. Hata kama utafilisika, kushindwa ni mwanzo wa kushinda. Kushindwa ni mwanzo, kufilisika ni mwanzo wa kutajirika. Hakuna tajiri ambaye hakufilisika. Anafilisika, anaanza upya. Unapoanza upya, Mungu anabariki juhudi zako na bidii yako ya moyoni. Watu wengi wameshindwa kufanya vitu vikubwa kwa sababu wao wanajiangalia wenyewe. Usijiangalie wewe mwenyewe, mwangalie Mungu ambaye amekuweka duniani. Aliyekuweka duniani anajua kesho yako. Haleluya. Haleluya. Mimi ndoa imenishinda, imekushinda? Ndoa imekushinda? Na wauliza nyie mlioshindwa ndoa. Ndoa imekushinda? Ndoa maana yake nini? Nani ananiambia, niambie ndoa maana yake nini? Walio kwenye ndoa. Mama Mary, ndoa ni nini?
Wamekaa pamoja, wameambatana, si ndio? Na mume wako akikuacha, ndoa imevunjika? Haijavunjika. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu? Aha, unaisikia hiyo sauti? Alichokiunganisha Mungu mwanadamu? Kwa hivyo wewe unaweza ukasema ndoa imevunjika, mume ameniacha, lakini neno la Mungu anasema Mungu anachukia kuachana. Mungu anasema alichokiunganisha yeye hakuna mwanadamu anaweza kukitenganisha. Wewe komaa hapo hapo. Komaa hapo hapo. Komaa wapi? Hapo. Asikuchomoe mtu, achomoke yeye, alafu atarudi mwenyewe. Haleluya. Sikiliza wana wa Mungu. Petro au Simoni, yeye alikuwa anatumia akili zake za kuzaliwa. Alitumia uzoefu wake wa kuvua, lakini hakujua mwenye samaki yupo, mwenye pesa yupo. Wewe unasema una pesa kwa sababu hujamuona mwenye, wala hujamuona mwenye samaki, hujamuona mwenye chakula. Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima, atakaye nila mimi hataona njaa kamwe. Yesu anasema hao watakula na kushiba, hao watalala njaa na kushinda njaa na kuona kiu na kuhuzunika, bali ninyi mtakula na kushiba. Maana yake tunaye Yesu ambaye ni chakula cha uzima. Kama unakiona chakula cha uzima, maana yake chakula cha mwili kitapatikana, kwa sababu mtu wa chakula yupo. Wakati wanafunzi wake wanamwambia Yesu, sasa imefika jioni, watu hawana chakula. Yesu akamwambia wapeni chakula. Wakamwambia hapa hatuna chakula, ila kuna vijana wawili hapa wanauza mikate na samaki. Akasema waandalieni. Fikiria watu 5,000 kipindi kile cha Yesu ni sawasawa na milioni 5 kipindi kile cha Yesu. Maana yake watoto hawakuhesabiwa na mama zao hawakuhesabiwa, walikuwa ni wanaume na vijana. Akamega, akainua macho juu, akashukuru. Aliposhusha mikono akasema anza kuwagawia. Wote wakala wakashiba, wakaokota makanda 12, ili iweze kuwa ushuhuda kwamba Mungu akiamua kutoa bado na ziada inabaki. Bado na ziada inafanyaje? Sisi hatujajua namna ya kuapply neno la Mungu linalosema juu ya mahitaji yetu. Neno la Mungu linasema juu ya chakula chako. Neno la Mungu linasema juu ya afya yako. Neno la Mungu linasema juu ya mavazi yako. Neno la Mungu linasema juu ya malazi yako. Neno la Mungu linasema juu ya kibali, heshima na utajiri wako. Halijasema wewe utapungukiwa, amesema hamtapungukiwa kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani ya malisho mabichi Bwana unilaza. Gongo lake na fimbo yake vyaniongoza na kunifariji. Nataka nikuambie uanze kumuona Mungu kwenye maisha yako baada ya kuona shida. Watu wengi wanaona shida ndio maana wanaona ugumu. Watu wengi wanaona kushindwa kwa sababu wanaona matatizo yamekuwa makubwa, shida zimekuwa nyingi, maisha hayawezekani, hali ni ngumu ya maisha. Ondoa kwenye akili yako, hakuna hali ngumu kwa Yesu. Yeye hufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Yeye hurahisisha magumu. Yeye huwafanya mepesi yaliyo mazito. Kwenye maisha yako wewe amini tu ya kwamba inawezekana, sitashindwa, ninaweza kufanya biashara hii, ikikataa ninaanza tena. Nimekwambia mtaji ni akili yako. Yaani katika vitu ambavyo Mungu ametupa ni akili. Nini? Ukibaki garasha au kichwa kitupu, huwezi kujisimamia. Utabaki kwenda kuambia ndugu zako, jamani mnisaidie. Haleluya. Mimi nilihamia Dar es Salaam nikiwa na watoto wawili wachanga. Mmoja alikuwa na miaka 2, mwingine alikuwa na miezi 2. Nimeondoka Nikafikia hoteli ilikuwa inaitwa Deluxe pale, waliokwenda mnara wa saa palikuwa panaitwa Clock Tower, ilikuwepo hoteli kubwa hapo ya Wahindi. Mimi nilijua kabisa Dar es Salaam mimi nitatoboa. Nilijua kabisa kama Mungu ameniambia nihamie Dar, nitatoboa. Nikaenda nikakaa kwenye ile hoteli ile Deluxe la Wahindi. Na tulikuwa na mfanyakazi. Tuna chumba kimoja kikubwa. Shemeji yangu alikuwa ameolewa na jamaa mmoja. Sasa mtalalaje huko? Walikuwa wanakaa mbali Mwenge kule. Tukamwambia hamna shida, akasema nitawapa godoro. Godoro lilikuwa chafu la inchi 6, kubwa lakini chafu. Analalia mfanyakazi na mtoto, mimi juu ya mama na mama kwenye kitanda. Tumekaa mwezi mzima. Haleluya. Mwezi. Wakati mimi nikiwa hoteli na nilikuwa najenga nyumba pale Ubungo, akapita mama mmoja alikuwa anafanya kazi idara ya hali ya hewa upande wa kutabiri mvua hizi. Akaniuliza, fundi, kama vipi unaendelea? Nikamwambia mama, najenga ili nihamie, familia yangu iko hoteli. Sema jirani yangu pale kwenye nyumba ninayojenga kule kuna mama mmoja mwanajeshi. Unaweza twende nikakuonyesha. Anaji nani tukaenda siku hiyo hiyo. Nikamwambia shemeji yangu nimeshapata nyumba, tuma vitanda, meza, nini leta. Tukahamia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna chakula, mama hana kazi, nimemwachisha kazi, tumeenda Dar es Salaam. Na kazi ya serikali unajua kuiacha sio rahisi kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda ofisi moja ya Wizara ya Kilimo, kilikuwa ni chuo cha kilimo pale Temeke. Nikaenda mimi, kamuona mkurugenzi, nikamwambia mke wangu ni mhasibu, nimemwachisha kazi, unaweza kumpa? Hamna shida, aje tu. Haleluya. Akaanza kupata kamshahara. Mimi naenda madukani, nikifika dukani nasema nipe mchele kilo 5, sukari kilo 1, mafuta lita 1, sabuni. Wanapiga hesabu sasa. Hela ala, mimi nina watoto wawili na mke. Sasa utaleta lini? Alikuwa Mchaga. Yule Mchaga nilimpenda sana. Aliniamini. Nikabeba mchele, sukari, unga, sabuni, mafuta. Nikafika pale nyumbani, nikatua. Mama akasema, he, kuliko ni muujiza. Nikasema, wewe hapa tu. Hapa tu. Haleluya. Wakati mimi nimeshaleta chakula nyumbani, watoto wanafurahia, sina kodi ya nyumba, nimeingia kwa mkopo kwenye nyumba, lakini ninajenga nyumba. Imefika hapa kwenye madirisha, pesa zimeisha. Sasa siku moja nikawa ninashika futi, ninapima pima, akapita mtu mmoja ana jicho moja, amevaa mawani meusi. Fundi, ninaweza nikakuonyesha kiwanja changu ukanijenga? Naona umejenga vizuri. Nikasema twende. Kutoka pale Ubungo kwenda Tabata ni kama kilomita 10. Na ilikuwa poli hiyo Tabata. Tukaenda, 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 akanionyesha. Alishapata muujiza. Nikamwambia ulete ramani kesho, ninaenda kupima kesho. Na kweli akaleta ramani. Alikuwa anafanya kazi chuo kikuu. Akasema nilikuwa nasubiri hela za kinua mgongo wakiniwekea na kulipa. Sema wewe leta ramani nikaanze. Nipime tu, nichimbe tu. Haleluya. Nilimjengea mwezi mmoja na rangi na kila kitu, nikapata hela ya kulipa madeni. Kwa hiyo inawezekana wewe kama utakuwa na ujasiri Kama unaanza kuiona pesa na ndani yako kunaona vitu vya kukuwezesha, unatoboa. Kuwa jasiri mpendwa. Mtu anayeona anakuwa jasiri, haogopi maisha. Usibabaishwe na maisha kwamba mimi watu watanionaje, watu watanicheka. Usikubali kuchekwa au kubali kuchekwa na kudharauliwa, lakini Mungu atakuinua. Kutoka kwenye kupanga nikaenda kukaa kwenye nyumba za wakubwa. Mimi nimekaa kwa Nyerere pale, Mwinyi katikati, naishi na Mwinyi. Nyumba yangu ya vyumba viwili na kasebule na kachoo. Fikiria na udogo wangu, lakini mimi ni siogopi. Usiogope. Bwana amesema usiogope. Mtu asiyeshindwa anasema siwezi kuogopa. Dar es Salaam nilikuwa natembea kwa miguu. Yote hiyo unayoiona nimeizunguka kwa miguu. Nasema na mimi nitajenga nyumba, na mimi nitaendesha gari. Wanalirushia matope na vumbi, na mimi nitawarushia matope na vumbi. Wananichaji kodi, na mimi nitawachaji kodi. Aya, ya, ya, ya. Uanze kuona mafanikio. Anza kuona ushindi kabla hujashinda. Dani kaikamata hivi kwenye maofisi, wakaanza kunijua. Mimi mke wangu hata leo ukimuuliza leo, umlete hapa umuulize hivi, mume wako alishawahi kukuomba hata senti 5? Sijui hata mshahara wake, hata kinua mgongo sijawahi kuuliza. Wanaume wengi bogasi, anaanza kuuliza, mama mshahara umeingia? Siulizagi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, kuna mume na mwanaume. Ni yupi mume? Mume, mwanaume. Mume ndio mtu bora, si ndio? Wengine mmeolewa na wanaume. Wanaume mpo? Hawapo. Wapo. Haleluya. Sikiliza. Mimi ninakutolea ushuhuda huu ili usije ukashindwa mahali popote utakapoenda.